أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja siku ya Ijumaa ndani ya msikiti wetu huu kwa ajili ya kukumbushana machache katika yale mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na pia kutanguliza ile khutba ambayo huwa tuisoma kwa Kiarabu tuizungumze kwa Kiswahili ili tuelewe yaliyomo ndani ya khutba ni yapi kwa siku ya leo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Walio na madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, walio na dhiki awaondolee dhiki zao. Na sisi ambao tuko hai, wakati wetu ukifika, ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Tusiondoke ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tukubaliana Waislamu sote ni kuwa kila jambo liko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Lolote ambalo mwanadamu yualifanya Lolote ambalo mwanadamu hakuweza kulifanya, lolote ambalo una nia ya kulifanya, mambo yote hayo yako katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayako katika milki ya mtumi, hayako katika milki ya mtu yoyote. Lolote unalotaka kulifanya liko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Akitaka utalifanya, na ikiwa hataki hutolifanya. Akitaka hilo jambo litakuwa jepesi kwako, na akitaka hilo jambo litakuwa zito kwako. Aliye na nia ya kujenga basi ajue ujenzi uko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu akitaka utajenga na akitaka hutojenga. Mwenyezi Mungu akitaka utajenga na hata kama huna pesa, na akitaka hutojenga hata kama zile imkaniyati zote za kujengea unazo. Mwenyezi Mungu ndiye anayemiliki mambo ya kukupoza. Akitaka utapoa hata kama hukutumia dawa, na akitaka hutopoa na hata ukaenda India na Marekani na wapi, utakwenda na utarudi hali ya kuwa wewe ni mgonjwa. Na ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati Mtume walipouliwa baadhi ya masahaba zake, masala ya Bi'ru Mauna, kisa maarufu katika sira, watu waliokuja kwa Mtume wakasilimu, wakamwambia Mtume, tupe katika masahaba zako watu watakaotufundisha dini. Mtume akatoa baadhi ya masahaba. Hawa mabwana wakenda wakawaua masahaba wa Mtume Muhammad. Lile jambo likamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikawa kila baada ya swala yuwakunutu akiwalaani watu wale, Allahumma la'an ra'lan wa dhakwana, Allahumma ra'al. Takriban mwezi mzima kila swala Mtume akiswali alikuwa raka ya mwisho akikunutu akiwaapiza wale mabwana waliowaua maswahaba wake. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia Mtume, laisa laka minal amri shay'un. Ni kama kwa lugha ya leo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, haya mambo hayakuhusu. Mwenyezi Mungu akitaka atawaadhibu na akitaka atawasamehe, haikuhusu wewe kuwapiza hawa watu. Laisa laka minal amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum. Maadamu hawa wamewaua maswahaba zako, sasa jukumu lote niachie mimi Mwenyezi Mungu. Nikitaka kuwasamehe ni khiari yangu, na nikitaka kuwaadhibu pia ni khiari yangu. Na ndio tukatangulia kusema mambo yote yako katika milki ya Mwenyezi Mungu, hayako katika milki ya mtu mwingine. Soma hii aya, Mwenyezi Mungu asema, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, qul, sema kuambia hawa watu wako, man yarzuqukum minas samai wal ard, anayewaletea riziki kutoka mbinguni mvua ikanyesha, na anayewaletea riziki kutoka ardhini mimea ikamea ni nani? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ni nani ambaye amemiliki kusikia na kuona? Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, ni nani anayekitoa kilichokufa akakitoa kupitia kwa kitu kilichoko hai, na kilichoko hai akakitoa kupitia kwa kitu kilichokufa? Waman yudabbiru al-amra, ni nani anayeyapeleka mambo yote haya? Mwenyezi Mungu asema fasayaquluna Allah. Hawa makafiri watasema ni Allah. Kwa hivyo mwanadamu hana lolote. Kila jambo unaloliona hapa duniani liko katika milki na irada ya Mwenyezi Mungu. Tukilijua hili ndugu zangu, tukilijua hili kwamba mambo yote yako katika milki ya Mwenyezi Mungu, tutakuja katika nukta ya pili. Je, haya mambo yaliyo katika milki ya Mwenyezi Mungu, kuna jambo ambalo humshinda Mwenyezi Mungu?
Pengine utasema kweli mambo ni katika milki ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mengine Mwenyezi Mungu ni mazito kuyafanya, hayawezi. La, Mwenyezi Mungu hakuna kinachomshinda. Mwenyezi Mungu la yu'jizuhu shay'un. Riziki, kuwaruzuku viumbe wote haijamshinda Mwenyezi Mungu. Kuwapoza viumbe wakiwa wagonjwa, hili ni jambo halijamshinda Mwenyezi Mungu. Kuwaadhibu viumbe, kuumba, haya yote ni Mwenyezi Mungu hajamshinda. Inna dhalika ala Allahi yasir. Haya yote ni mambo madogo sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kumpa mtoto Nabii Zakaria. Nabii Zakaria aliishi umri akakaribia miaka 100 hajapata mtoto. Yaani ule umri wa kuzaa ulikuwa umekwisha. Mkewe amefika miaka 90 na mkewe ilikuwa ni tasa, hapati mtoto. Nabii Zakaria alipoinua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika suratu Maryam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban walam aku bidu'aika rabbi shaqiya. Akawa muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mambo ni haya, mimi nimekuwa mtu mzima. Mwisho amwambia Mwenyezi Mungu, nipe na mimi fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, nipe mtoto na mimi, mtoto ambaye kwamba atakuwa ni wali, atanirithi mimi na atarithi uchumi kutoka kwa Nabii Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Miaka 100, mke miaka 90, umri wa kuzaa umekwisha. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika wakenda kwa Nabii Zakaria, yuko katika mihrabu yuwaswali, wakamwambia Mwenyezi Mungu amekupa bishara, utapata mtoto na mtoto huyu utamuita Yahya. La mtu kuzaa katika umri ambao si wa kuzaa, la mtu mke wake kuzaa katika umri ambao si wa kuzaa, mbali na kuwa ni tasa, hili jambo lilimshtua Nabii Zakaria. Nabii Zakaria akamwambia Mwenyezi Mungu, anna yakunu li ghulamun, vipi mimi nitakuwa na mtoto ya Rabbi? Waqad balaghtu min alkibari itiya, mimi nishakuwa mtu mzima na mke wangu isitoshe ni tasa. Malaika walimwambia nini? Walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Mwenyezi Mungu asema hayo ni mambo madogo kwake. Kwa hivyo hakuna kinachomshinda. Masala ya wewe kuzaa katika umri huo na mkeo kuzaa hali ya kuwa ni tasa, Mwenyezi Mungu amwambia huwa alayya hayyin, kwangu ni mambo madogo hayo. Na kweli Nabii Zakaria akapata mtoto katika umri ambao sio kupata mtoto, na mkewe akazaa hali ya kuwa ni tasa. Kwa hivyo hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Kila kitu kwake yeye ni kitu kidogo tu. Innama amruna idha aradnahu an naqula, innama, Mwenyezi Mungu asema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akilitaka jambo uliambia tu kuwa likawa. Mama Maryam Mwenyezi Mungu alipomtaka Mama Maryam amzae Nabii Isa alayhi salatu wassalam, alipomtuma Jibril, kukawa na mazungumzo. Maryam amwambia Jibril, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Jibril akawa amwambia kwamba innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikupe mtoto. Maryam ikawa ashangaa, amwambia vipi nitapata mtoto walam yamsasni bashar, sijaingiliwa mimi, walam aku baghia, mimi si muasharati, si malaya, yawezekana vipi nipate mtoto bila kuingiliwa na mume? Jibrili akamwambia Mwenyezi Mungu asema kadhalikillahu yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu huumba atakavyo. Aweza kuumba mtoto kwa mwanamke bila ya mume, Aweza akamtoa mtoto hata akitaka mume bila ya mke. Yote hayo kwa Mwenyezi Mungu hayana matatizo. Kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kwa hivyo hakuna zito ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetangulia kuzungumza kuwa mambo yote yako katika milki ya Mwenyezi Mungu, na tumetangulia kuzungumza ya kuwa haya yaliyoko katika milki ya Mwenyezi Mungu hakuna zito hata moja. Mwanadamu aweza akajiuliza, ukiketi ukijiangalia hivyo ulivyo, ukajiangalia mwili wako namna ulivyo, kisha ukasema heti mimi nikifa hivi Mwenyezi Mungu atanifufua? Ukaona haiwezekani, nishakufa, nishaoza, mpaka nyama zangu zimechanganyika na mchanga, vipi Mwenyezi Mungu ataniregesha hivi hivi nilivyo? Mwenyezi Mungu asema hayo ni mambo mepesi kwake, madogo tu. Mwenyezi Mungu asema alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ardh inna dhalika 'ala Allahi yasir. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu. Hawa watu hawajaona Mwenyezi Mungu mwanadamu alimuumba vipi na atamregesha vipi. Kisha akasema inna dhalika 'ala Allahi yasir. Ni mambo madogo. Na ndio Mtume ameketi na masahaba siku moja azungumza nao, akaja yule Al-As ibn Wa'il, amekuja kwa Mtume ameshika mfupa umeoza. Akamwambia Mtume, eti Muhammad, wadai kuwa Mwenyezi Mungu aweza kufufua huu mfupa akauregeshea nyama? Mfupa umeoza huu, yawezekana vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Amekuja Al-As ibn Wa'il asema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mfupa huu umeoza? Mwenyezi Mungu asema wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ametupigia mfano, amejisahau yeye ametoka wapi, yeye kwani alikuwa wapi? Kama tulivyomleta yeye, basi na huu mfupa tuweze tukauregesha vile vile ulivyokuwa. Zama alladhina kafaru, wale makafiri walikuwa wakidai wakisema allan yub'athu, hawatofufuliwa watu. Mwenyezi Mungu asema qul bala wa rabbi latub'athunna, mutafufuliwa, mutafufuliwa, mfufuliwe. Kwa sababu masala ya kufufua kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Na ndiyo yule Uzair alipokwenda kile kijiji akaona kijiji kimekufa, akawa yuasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu aweza kufufua kijiji kama hichi baada ya kuwa kimekufa? Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha masala ya kufufuliwa kupitia kwake yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema fa amatahu Allahu thumma ba'atha. Mwenyezi Mungu fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu akamfisha yeye miaka 100 kisha akamfufua. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Wala mwanadamu asiketi akasema kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayajui, labda kuna mambo yapitika Mwenyezi Mungu hayajui. La, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, yaliyo yanayofanyika mbinguni, yanayofanyika ardhini, yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwayajua namna yanavyofanyika. Tukilijua hili ndugu zangu Waislamu, tukijua ya kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anayekifanya na Mwenyezi Mungu hakuna kinachomshinda kukifanya, basi mwanadamu, na hii ndio nukta muhimu ambayo tulikuwa tutaka tuizungumze, mwanadamu lazima kila analolifanya atafute Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Ukitaka kufungua duka, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nia yangu ni kufungua biashara, lakini nifanyie wepesi. Wataka kujenga nyumba, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, imkaniyati nazo, chuma hizi, simiti hii, kokoto hizi, mafundi hawa, pesa ya leba hii, kila kitu, mawe haya, ardhi ni hii hapa ninayo, lakini ya Rabbi nifanyie wepesi ili nijenge.
Kwa sababu waweza ukawa nazo na Mwenyezi Mungu asikupe huo wepesi. Wataka kuoa, umeangalia alhamdulillah pesa unazo, kutoa mahari, kumweka mke, kumwangalia, nguvu za mwili za kumtosheleza kijinsia yule mke unazo, na binti ambaye unataka kumuoa yuko, pamoja na kwamba imkaniyati unazo, lakini muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe wepesi katika hili jambo, kwa sababu waweza ukawa nazo imkaniyati na Mwenyezi Mungu asikupe wepesi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemiliki kila kitu, na kila kinachofanyika ni Mwenyezi Mungu ametaka yeye kifanyike. Angalia mwanamke mjamzito, yule mtoto kuanzia kuumbwa ndani ya tumbo, kichwa huwa kiko juu, miguu iko chini. Lakini muangalie Mwenyezi Mungu ule mtoto anapokaribia kutoka, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo huyasahilisha yale mambo, yule mtoto akajigeuza mwenyewe, kichwa ikawa chaangalia mahali pa kutokea, miguu ikawa juu. Qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Kisha Mwenyezi Mungu huisahilisha ile njia. Miongoni mwa kuisahilisha ni yule mtoto, wala hakuna siye mama anayemwambia wakati wafika asageuza kichwa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu huyafanyia mambo tasihili. Yule mtoto ikafika wakati akageuza kichwa, akaangalia mlango wa kutokea, na ukifika ule wakati wa kutokea, ile njia ya mtoto kutoka Mwenyezi Mungu huifungua, ikafunguka ikafunguka kiasi cha kichwa cha mtoto kutoka, kisha ikarudi vile vile hali yake. Lau baadaye utaambiwa wewe umetoka hapa, hutakubali. Yule mtoto uliyembeba, lau utaambiwa mtoto huyu ametoka hapa, wewe hutakubali, kwa sababu utashangaa hii njia ya kutokea mtoto iko wapi? Thumma sabila yassara, ni Mwenyezi Mungu ile njia ndiyo ameifanyia sahali, mtoto akaweza kutoka. Na ndiyo Mwenyezi Mungu, ndugu zangu watukufu wa Islam, alipotupenda sisi kwa ukarimu wake, katika mambo ambayo ametufanyia usahali ni kuisoma hii Qur'ani na kuihifadhi. Leo ndugu zangu, utamuona mtoto miaka 12, miaka 11, miaka 10 yuosoma msahafu mzima, tena kwa tajwidi zake na kila kitu chake zimekamilika. Mtoto huyu ukimwangalia si Mwarabu, ni mtoto ambaye kwamba ni wa Kiajami, lakini amesomeshwa Qur'ani kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesahilisha ndimi zetu tuisome Qur'ani. Wacha kuisoma kwa kuiangalia mpaka ufika daraja tukaihifadhi Qur'ani kama ile. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ni Mwenyezi Mungu ndiye ameifanya ile Qur'ani ikawa ni sahali. Kuna hadithi Mtume Muhammad yasema, Mwenyezi Mungu akizungumza mazungumzo ya kawaida, kwa mfano Mwenyezi Mungu akisema fulani wakati wake wa kuishi umekwisha, aondolewe duniani, fulani asipewe riziki, yale maneno yanayotoka, ule utisho ulioko, malaika mbinguni hupoteza fahamu kwa utisho wa yale maneno. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, hii Qur'ani ametujalia sisi tukiisikia, tukisoma, hakuna apotezaye fahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyemiliki mambo. Amesahilisha hizi ndimi zetu, amesahilisha hizi fahamu zetu, amesahilisha macho yetu, tukaweza kuyaangalia maneno ya Mwenyezi Mungu, kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyahifadhi kwa kichwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini Ibn Abbas yasema, lau Mwenyezi Mungu asingeyafanya sahali, basi hakuna mwanadamu ambaye angeliweza kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, taisir, wepesi katika mambo ndicho kitu muhimu ambacho mwanadamu atakikaniwa amuombe Mwenyezi Mungu. Usitumainie nguvu zako peke yake, usitumainie maarifa yako, Usitumainie ilmu yako, mimi nimesoma. Usitumainie uwerevu wako katika biashara. Chochote ambacho wataka kukifanya, basi baada ya kutia nia kukifanya, keti muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nifanyie wepesi katika hili ambalo mimi nataka kulifanya. Na ndio Mwenyezi Mungu alipomtumiliza Nabii Musa alayhi salam aende kwa Firaun. Firauni ambaye alikuwa akitangaza akisema kuambia watu wa Misri, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna Mungu mwingine zaidi yangu. Firauni ambaye alikuwa akiwaambia watu ana rabbukumul a'la, Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, nenda kwa huyo bwana huyo ukamfanyie dawa. Yeye yuadai kuwa ni Mungu, nenda ukamfanyie dawa ajue kuwa yeye ni mwanadamu wa kawaida. Nabii Musa lile jambo jukumu aliliona ni zito. Angalia katika dua alizomwomba Mwenyezi Mungu, alisema Rabbi shrah li sadri, kisha wayassir li amri. Ya Rabbi, kwanza kifua changu kikunjue. Lakini mbali na kukikunjua kifua maana yake nitakaloambiwa niridhike, kwa sababu dawa ina mambo mengi, utatukanwa, utakashifiwa, utazuliwa. Ya Rabbi, nijalie kifua changu kiwe kipana, hata Firauni akasema mambo yasiyokuweko niweze kuvumilia. Lakini baada ya hilo, wayassir li amri, haya mambo yafanya yawe mepesi. Kwenda kuzungumza na huyu mtu, wewe kwenda kuzungumza na rais tu uonaje? Yaani hapo umeondoka hapo na Nairobi kwenda kuzungumza na rais, sidhani hata kama huo mlango wa ikulu utaufikia, namna utakavyobebwa juu kwa juu tupe mbali. Leo mtu huenda kuzungumza na mtu, Nabii Musa enda kuzungumza na mtu ambaye itikadi yake yeye ni Mungu, si rahisi tena. Itikadi ya watu wa Misri ni kuwa huyu ndiye Mungu aliyetuumba, hizi riziki tunazozipata zatokamana na huyu. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, wayassirli amri, ya Rabbi, haya mambo unayonipa yajalie yawe ni mepesi, nisije nikaenda kule kisha baadaye nikashindwa na dawa. Na ndivyo namna kila mwanadamu anavyotakikaniwa amuombe Mwenyezi Mungu mambo yawe mepesi. Hata kiyama namna kilivyo kizito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiyama hichi ni kizito, ni chepesi. Angalia Qur'ani yasema, Mwenyezi Mungu asema inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Uisome ile aya mpaka umalize. Kiyama ni kizito, ni kizito kwa nani? Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni chepesi. Fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirina ghairu yasir. Ni siku nzito kwa makafiri, si nyepesi. Ina maana kwa Waislamu itakuwa ni nyepesi. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha katika maisha yetu, lolote tulifanyalo tuwe tukitafuta wepesi kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika jambo kama hilo. Na miongoni mwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad katika haya tunayoyazungumza ni salatul istikhara. Salatul istikhara wengi wetu tumeiacha, swala ya kumshauri Mwenyezi Mungu. Wengi wetu hutegemea akili zetu, ilmu zetu, pesa zetu. Lakini Mtume alikuwa akitufundisha. Jabir yasema kana Rasulullah yuallimuna al-istikhara kama yuallimuna surata min al-Quran. Mtume alikuwa akitufundisha istikhara, kumshauri Mwenyezi Mungu, kama alivyokuwa akitufundisha sura katika Quran. Mtume alikuwa akiambia maswahaba, mtu akiwa ana jambo lake ataka kulifanya, ataka kuoa, ataka kujenga, ataka kufanya lolote, maadamu la kheri, aswali rakaa mbili min ghairi alfaridha, swala ambayo kwamba si za faradhi. Kisha baada ya kuswali rakaa mbili amtake ushauri Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbi, mimi nakutaka ushauri kwa ilmu yako, mimi nataka kufanya jambo kadhaa, ulitaji lile jambo. Umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa hili jambo ni kheri kwangu basi nikadirie. Kisha baadaye umwambie Mwenyezi Mungu, wayassirhu li, lifanye liwe jepesi. Hii ndio ada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka nilifanye hili, lakini mbali na kunijalia nilifanye, wayassirhu li, ya Rabbi lijalie hili jambo liwe ni jepesi kwangu mimi nilifanye. Kwa sababu ndugu zangu, Abdullah ibn Mas'ud katika maneno yake ya hikma asema, innal abda idha hamma bil amri min at-tijara au ghairi dhalik, asema mwanadamu akiwa na hamu, akiwa na mawazo ya kufanya jambo, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kujenga, ikiwa ni lolote, asema Ibn Abbasi hawezi kulifanya jambo hilo mpaka Mwenyezi Mungu alitie wepesi. Na wepesi wake ni namna gani? Asema fayandhuru Allahu ilayhi, wakati wao umetia hamu wataka kufungua duka biashara, Mwenyezi Mungu huyo kuangalia kwanza, huyu nimfanyie wepesi duka lifunguke, au lifunguke lifilisike, au asipate mlango kabisa, biashara isiwe. Mwenyezi Mungu humwangalia mja wake. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuwataka biashara ifanyike, Mwenyezi Mungu huambia malaika, nimemfanyia wepesi huyu. Na ndio pale ukajikuta kila ulifuatalo ulo limenyoka, ukienda umekubaliwa, ukitoa umeambiwa sawa, ukifanya ukifungua wateja waja. Wale wateja hawaji kwa sababu yako wewe, waja kwa sababu Mwenyezi Mungu ameisahilisha ile biashara, wateja waje. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hataki ile biashara uifanye, Mwenyezi Mungu huwanadhia malaika akawaambia, huyu lau yassartuhu lahu, lau hili analolitaka nitalifanya liwe jepesi kwake, la adkhaltuhu nara, mwisho wake nitamtia motoni huyu. Na kwa sababu sitaki kumtia motoni, wacha hili jambo nilifanye liwe zito. Ibn Abdullah ibn Mas'ud asema fayasrifuhu Allahu anhu, Mwenyezi Mungu lile jambo huliondosha. Ukajaribu ukafanya mpaka mwisho ukasema watu wameniroga, watu hawataki niendelee. Kumbe Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekunyima ule wepesi kwa sababu ya rehema yake Mola Jalla Jalaluhu, ili isiwe ni sababu ya mja kama huyu kuangamia. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anapojiliwa na sahaba yoyote kumuaga safari, mtu akija kwa Mtume akamwambia mimi nitakusafiri na mahali fulani, dua ya Mtume ilikuwa ni hii. Mtume alikuwa akimwambia zawadaka Allahu bittaqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara Allahu laka amrak. Hii ndio dua ya Mtume. Alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akusamehe madhambi, kisha zawadaka Allahu bittaqwa, katika hii safari unaosafiri Mwenyezi Mungu akupe takwa. Jambo la tatu Mtume alikuwa akimwambia yassara Allahu laka amrak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi mambo yako, haithu kunta, popote utakapokuwa, Mwenyezi Mungu mambo atayafanya yawe ni mepesi. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu haya mambo yetu tunayoyafanya ayafanye mepesi. Wakati mwingine sisi hutegemea fahamu zetu, kisha mambo yakenda yakagongana yakawa mazito, kwa sababu wakati sisi twapanga hatukumtia Mwenyezi Mungu katikati ya yale mambo, hatukumuomba Mwenyezi Mungu yale mambo yetu ayafanye yawe ni sahali, hatukumjalia Mwenyezi Mungu kuwa ndiye kila kitu katika mambo yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyafanya mazito, na mtu akija akijiangalia anazo imkaniyati zote kama tunavyozungumza, anazo njia zote za kulifanya jambo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amemnyima taufiki, amemnyima ule wepesi, Mwenyezi Mungu akamjalia mtu kama yule asifanikiwe katika hili ambalo amelitiania. Na ndio ukiangalia ndugu zangu, hata dini ya Kiislamu hii tunayoifuata, dini ya Uislamu yote imejengwa juu ya wepesi. Kila unachokiangalia katika Uislamu utaona ndani yake Mwenyezi Mungu ametuwekea wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayeweka wepesi, ndiye anayeweka uzito, na hakuna kinachompendekeza Mwenyezi Mungu zaidi ya kuyaona mambo ya waja wake yote ni mepesi.
Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na kila zito katika dini utaona ndani yake kuna wepesi, kwa sababu ndio Uislamu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi kiende katika baadhi ya ghazawati. Kilipofika, mmoja katika wao akalala akapata janaba, na kabla ya kupata janaba katika vile vita alipata jeraha kwenye kichwa. Jeraha lile lilikuwa ni baya, halitaki maji. Alipolala akaota akapata janaba. Asubuhi akamwambia wenzake, alfajiri imefika na mimi hili jeraha halitaki maji, nikipata maji laweza nikadhurika. Je, kuna njia nyingine nifanye ni swali bila ya hili jeraha kugusa maji? Wale wakamwambia hakuna njia yoyote, wewe lazima uoge kisha ndiyo utawadhi uswali, bila ya hivyo swala yako haikubaliwi. Yule bwana akaona sina budi, akaoga, jeraha likapata maji, akafa. Watu walipokuja kwa Mtume wakamueleza katika mambo yaliyomuudhi Mtume ni hili. Mtume akawaambia, kwa nini wakati hamujui hamukuuliza? Innama sua, innama, mtu ambaye ni mjinga dawa yake ni kuuliza. Mtume akasema qataluhu qatalahumullah, kama walivyomuua mwenzao wakampa fatwa ya urongo, wakati dini yetu ni nyepesi, basi Mwenyezi Mungu na wao awalaani. Si Mwenyezi Mungu awaue, Mwenyezi Mungu awalaani. Kwa nini wakati hawajui hawakuuliza? Uislamu si dini ya kuwa labda ndani kuna taklifu. Uislamu ni dini nyepesi, haina maana ya kuwa umeweka bandeji la mkono leo usiswali, kuna njia zake. Haina maana ya kuwa maadamu kichwa kimepasuka na wewe una janaba usiswali, kuna njia zake. Nenda tu kwa watu waliosoma, umwambie mtu, huu mkono wangu huo ni katika a'dha'ul wudhu, ni katika viungo vya udhu, na wakati nawekwa hili bendeji nilikuwa mimi sina udhu. Je, hukumu yangu nifanyeje wakati wa swala? Atakwambia hukumu yako fanya hivi, tawadhi viungo vilivyobakia, kulikobakia utayammam, uswali na swala zako uzijue ni ngapi, baadaye utalipa. Atakupa ile fatwa, lakini haina maana ya kuwa maadamu wewe una dharura fulani hufai kuswali. Kwa sababu Uislamu, ndugu zangu, ni dini ambayo kwamba ndani yake kuna suhula, ndani yake kuna wepesi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam mara kwa mara alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amfanyie tasihili mambo yake. Katika dua ambazo Mtume mara kwa mara alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, alikuwa akisema Allahumma a'inni wala tu'in alayya wayassir li alhuda, au wayassir alhuda li. Allahumma a'inni, ewe Mola nisaidie, wala tu'in alayya, wala usinipe matatizo mpaka watu wakaniona kuwa mimi sifai. Kisha Mtume alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu wayassir alhuda li, ya Rabbi, huu wepesi huu uongofu huu, ya Rabbi ufanye kwangu mimi uwe ni mwepesi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumalizie mazungumzo yetu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ni khamsu salawat, ujue ni Mwenyezi Mungu amekupa wepesi wewe kuja kuswali. Yule mwingine ambaye haji msikitini kuswali, Mwenyezi Mungu amemfanyia uzito kutokuswali. Kwa hivyo wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa taufiki ya kuja kuswali, na umuombe Mwenyezi Mungu ule wepesi uendelee kwako wewe ukisikia adhana kuja msikitini kuswali. Ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia wewe ni mwepesi wa kutoa sadaka, ujue huo wepesi Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa, na kuna mwingine Mwenyezi Mungu amemfanyia uzito kutoa. Muombe Mwenyezi Mungu huo wepesi wako katika kutoa sadaka uendelee hivyo hivyo, isifike wakati ule wepesi ukaondoka ukawa mzito. Kama ambavyo wewe Mwenyezi Mungu amekufungulia, amekujalia umwepesi katika mambo ya kheri, ujue na kuna mwingine Mwenyezi Mungu amemfungulia ni mwepesi katika mambo ya shari. Kuna watu ule wepesi wako wewe katika kheri ndio wepesi wake yeye katika shari. Akijiangalia miaka, alhamdulillah, hajafikisha miaka 30.
Akijiangalia kama ni pesa za kutosha anazo, akijiangalia ni barobaro mwenye nguvu, akijiangalia kila kitu anacho. Kijana kama huyu asipotanabahi, Mwenyezi Mungu atamjalia shari kwake yeye itakuwa ni nyepesi, kwa sababu alitakalo lolote liko katika mikono yake. Nimalizie na Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Zile shari zilimfungukia, lau si isma itokayo kwa Mwenyezi Mungu, shari kama zile Nabii Yusuf asingeliponyoka wala asingeliokoka. Isome hii aya, Mwenyezi Mungu asema warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak. Angalia Mwenyezi Mungu wakati mwingine anavyofungula mwanadamu shari. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha, mke wa yule Azizu Misr ndiye aliyesimama mwenyewe kumtongoza Nabii Yusuf. Kwa hivyo Nabii Yusuf hakuwa na dhiki ya kwamba labda arushe maneno, atafute njia za mbali, wajua mimi nikikuona, wajua. Yule mke mwenyewe ndiye aliyesimama kumtongoza Nabii Yusuf na kutaka. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwaba, aliyesimama kufunga milango ya nyumba ni mke mwenyewe. Si kwamba alimwambia Nabii Yusuf funga milango asitaka ingia mtu. Yaani mke mwenyewe amesimama milango saba akaufunga mmoja baada ya mwingine, akaifunga kwa namna hakuna aweze kuingia. Ametongozwa, mke mwenyewe ndiye aliyefunga milango. Waqalat haitalak, akamwambia Nabii Yusuf, sasa mimi niko tayari, nimejiandaa, milango nishaifunga, mimi ndiye niliyekutaka, nimejipamba na kungoja wewe tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimfanyia wepesi Nabii Yusuf, akaweza kutoka katika mtego kama ule. Hakutoka Nabii Yusuf kwa sababu yeye ni mwerevu. Mwenyezi Mungu asema kadhalika linasrifa anhu sua, sisi Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye aliyeuchukua ule ubaya akaupondoa, ikawa Nabii Yusuf haoni, hataki mambo kama yale. Lakini lau Nabii Yusuf si msaada wa Mwenyezi Mungu na lau si wepesi wa Mwenyezi Mungu, asingelitoka katika mtego kama ule. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu, lolote tulifanyalo tumuombeni Mwenyezi Mungu atutilie msaada ndani yake. Tuikumbuke dua ya Nabii Musa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mambo yetu Mwenyezi Mungu ayatie wepesi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.